Katika namna hile hile ya kukuhabarisha, leo tunazo habari kede kede ambazo tunataka tushare na wewe. Lakini tu tunachotaka ni mawazo yako pia, kwa sababu huu ni mchango wetu kulingana na kile tunachofikiria. Kwa kuwa wewe unayetazama ni kuandika comment, ni nini tufanye ili tuweze kuchangia mawazo ya kufanya nchi ya Kongo iweze kupata amani, kwa sababu bila akili hatuwezi kufanya chochote. Tutakuwa tunadanganywa mpaka mwisho wa siku tunajikuta tunapoteza wakati. Swali langu ni je, Rais Felix Tshisekedi kwa muda huu anatakiwa tu
Mesdames et messieurs, point n'est besoin de rappeler ici
No need to
kuwa anatoa hotuba
que mon pays,
remind us that my
za kuielezea nchi yake jinsi ilivyo,
la République démocratique du Congo,
the
za
est
Democratic Republic of
kulalamika jinsi yanavyoonewa na nchi ya Rwanda, au anatakiwa afanye nini?
connue pour son potentiel minier, représentant 1100 différentes substances minérales.
Hilo ni swali. Mawazo yangu ni kwamba wakati tulio nao sio wakati wa speech,
Toutes ces provinces peuvent se prévaloir de détenir des richesses minières.
country do have
sio wakati wa diskuru nyingi sana.
Et en cette période de changement
Ni
in this
climatique,
wakati
period of
la
ambapo
climate change.
République démocratique du Congo se revêt
viongozi ama kiongozi namba moja anatakiwa afanye maamuzi. Simaanishi kwamba uongozi wake ni mbaya. Ni rais ambaye tumemkubali kwa muda mrefu. Ni rais ambaye anafanya vizuri na ana moyo wa kutengeneza na ana moyo wa kubadilisha mambo. Lakini kuna vitu haviendi. Na ndio maana usitake mtu akwambie kukusifia kila siku. Mtu anayekusifia asikwambie mabaya yako, huyo hakupendi, kwa sababu huwezi kuwa mtu unafanya vizuri kila siku. Lazima kuna mahali tufike tuseme kwamba hapa umekosea, hapa umepatia. Kwa muda huu mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuendelea kufanya hotuba za kulalamika kwamba tunaonewa na Rwanda. Rwanda kama Rwanda nchi ndogo sana. Rwanda kama Rwanda yenyewe katika ile tunaita dhamira ya kila mwananchi wa Rwanda anaamini kabisa Kongo ni nchi kubwa. Kongo ni nchi yenye uwezo. Na Kongo ikiamua inaweza. Kwa hiyo kwa wakati huu tulionao sio wakati wa kuwa na maneno mengi. Wakati huu tunahitaji matendo. Matendo ndo yatafanya watu waendelee kuamini na kuwa na imani na kile tunachokidai. Lakini tukiamini sana katika kuongea, maana tumeshagundua kwamba adui amezoea maneno. Adui amezoea maneno. Adui maneno hayamuumizi tena. Adui anaona ndivyo walivyo. Wanaishia kuongea lakini hawaleti matendo. Wakati tulio nao ni wa kudhihirisha ulimwengu kwamba kile tunachokidai kinatoka moyoni. Hilo ni jambo la kwanza. Kwangu mimi ninavyofikiria ni hivyo. Jambo la pili, swali langu ni kwamba kwa nini Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ipo kimya, haiongelei swala lolote kuhusiana na vurugu iliyo kati ya nchi ya Rwanda na Kongo? Utakuja kugundua kwamba jirani yako akiona wewe umevamiwa na anachukua gari lake anaenda kazini, kama yule jirani hajui au kama hakuwa katika ile njama, kutakuwa kuna kitu.
Père Philippe.
Mais pourquoi, alors, pour reprendre un peu votre question, pourquoi est-ce que la communauté internationale n'intervient pas de manière aussi volontaire comme elle le fait avec l'Ukraine?
Kwa sababu Umoja wa Mataifa, kama unakumbuka, sasa hivi ni mwaka mzima tangu vita ya Ukraine na Russia kuanza. Kumbuka walivyofanya kampeni zao kwenye mitandao ya kijamii kutaka kuaminisha kila mtu aikatae Russia, kutaka kuaminisha kila mtu aone Russia kwamba wao ndio watu wabaya. Kuna walioandika stop war in Ukraine. Kuna walioandika, walioshabikia, hata kujulikana hawajulikani, hata kujua kwa nini vita iko kati ya Ukraine na Russia hawajui, lakini kwa sababu ya ushabiki waliingilia kati na kuanza kumshutumu Russia kwamba yeye ndo mkosaji. Sasa leo Ukraine na Russia imeikuta vita ya Congo na Rwanda hipo inaishi kila kukicha. Sasa hivi ni takriban miaka 30. Kwenye ripoti zao wanaandika, kwenye maandishi, kwenye mahotuba wanasema, lakini hakuna vitendo. Je, tutaamini tu katika maneno? Mtu anaweza akasema nitajenga nyumba, lakini asijenge. Kwa hiyo maneno yanaweza kujenga katika hali ya kufikiria, lakini vitendo vinaonekana na vinaweza kubadilisha. Hapo utaelewa kwamba vita ya Ukraine na Russia ina faida kuliko vita ya Congo na Rwanda. Ndio maana Umoja wa Mataifa upo kimya, hauwezi kuongea kitu chochote. Lakini tambua kwamba malalamiko au maumivu walio nayo Wakongomani yatawalaani watu wengi, na wengi watamaliza vibaya, kwa sababu huwezi kuihangaisha nchi nzima, nchi ambayo ina takribani watu milioni 120. Wewe umekaa kwenye kiti umepiga mne, ukiambiwa yanaingia huku yanatokelezea huku, lakini una focus sana kwa vita ya Ukraine na Russia. Ukiambiwa Kongo anavamiwa na Rwanda, yanaingia huku yanatokezea huku. Hapo mtu mpaka awe mpumbavu ili asielewe. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una akili na unafikiria, utaelewa nini kinachoendelea. Mtu unayefikiria anaweza kukusaidia, lakini shida ikitokea, huyo mtu anakuchekelea, anakuona, anakutazama tu, hasemi chochote. Hivi wewe uliyetazamia msaada unachukua hatua gani? Huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Tumia akili. Tunaendelea. Sasa hivi mjini Goma kuna maandamano. Maandamano yaliyopo nchi nzima ina hali fulani ya kuonyesha kwamba maandamano yanahusu watu wa Goma tu. Kumbe watu wanajidanganya. Kwa sababu ngoja nikwambie, huu mwili mzima huu tulio nao, ukiwa una maumivu sehemu, iwe kidole au jicho au jino au sikio, mwili mzima unakosa amani. Kwa hiyo usidhani kwamba iko Kongo bila Goma. Usidhani kwamba iko Kongo bila Bukavu. Hicho kitu usifikirie. Kongo ni Kongo kwa sababu Goma ipo, kwa sababu Bukavu ipo, kwa sababu Kinshasa ipo, kwa sababu Maniema ipo, kwa sababu na mikoa mingine. Lakini attitude ya Wakongomani wenyewe iko vipi? Je, wanaonekana kama ni watu wapo katika vita? Wanaonekana Watu ambao wapo kwenye sherehe? Je, hivi mtu akivamiwa anatakiwa aonyeshe attitude gani ili watu waweze kumuona kweli yule anapambania haki yake? Kwa sababu sehemu zingine watu hawaongei lolote. Watu wamekaa kimya, wanasikilizia tu, ni kurusha video kwenye mitandao, wanaongelea kwa mbali, hawahusiki moja kwa moja na yale yanayopita Goma, wakati ni mambo ambayo yanahusisha nchi. Nchi inakwenda hiyo. Kuweni makini. Ukiwa Kinshasa, ukiwa Lubumbashi, una amani kwa sababu vita haijaingia kama wanavyoteseka watu wa Goma, kama wanavyoteseka watu wa Bukavu. Lakini tambua, vita ikifika mlangoni kwako, utabadilisha kauli. Na ndio maana watu wengi tumekuwa watu ambao tunaangalia sana maumivu yetu kuliko kuangalia maumivu ya watu wote. Tunaangalia sana faida binafsi kuliko kuangalia faida ya watu wengi. Wakongomani, msizembee. Wakati huu ni wanyie kusimama kuonyesha kwamba yale matukio yanayopita kule hamko tayari na hamkubaliani nayo. Lakini mkiwaacha wamoja wahusike na wengine wanajiweka kando kwamba hawahusiki, mtakosa nguvu. Naamini kwamba umoja ndiyo nguvu. Huu ni wakati wa kuitetea nchi. Kila mtu ana nchi yake na lazima uonyeshe upendo wa nchi yako. Tusiwaache wenzetu wapambane wao wenyewe, huku tukisema hey, Goma hivi mapambano, watu hawalali. Wewe umefanya nini? Umehusika vipi kwenye swala hilo? Au unachekelea kwa sababu wenzetu ndio wanahangaika? Je, haya maandamano yakifika mahali ulipo, utaendelea kuchekelea kama unavyochekelea? Fikiria, tumia akili. Mimi nakubaliana na askari wa Kongo
Ah, bonsoir à tous bana Congo, nasepeli kopesa bino mbote bipai nyonso bozali. Vraiment pasi mingi ndenge makila ezosopana na kati ya mboka, bandeko na biso bakomando bamaster biri baodaye na population kuna na Est banini. Mais Rwanda kamwa pays eza moke, ezobanda osakana na biso heure nyonso. Ezala ndeni bakonzi minene minene nyonso tozala bango na Congo, bagénéral bazali ebele, eske bakoki kozwa application mosusu te mpona kosilisa opération wana? Esaka mwa opération moko ya moke ekolekela biso te. Yango wana bakonzi botela biso dossier oyo, bokisa baarmement na kati ya Goma, banini ekita do tobeta frappe nde massacre do tosacrifie mpenza Rwandais mpenza sentir que oui, azwi frappe.
kwa sababu ukiangalia mmoja wao, wale ambao ni wananchi wa kweli, wanaongea mambo ambayo yanaonyesha kabisa wanatakiwa wapewe ruhusa ili waweze kufanya kitu fulani. Sasa wanaotoa ruhusa wako wapi? Kwa sababu inaonekana hakuna utaratibu. Tunavyojua jeshi kama jeshi ina kamanda mkuu ambaye yeye akisema watu wote wanafuatilia, watu wote wanafanya maelekezo. Lakini sasa hivi inaonekana hakuna, kwa sababu ya mwingiliano ya watu wa makabila tofauti, ya watu wa nchi tofauti. Hivi kama tunatumia akili, unajua Kongo kuna jeshi ngapi? Nikimaanisha kwamba kuna jeshi za nchi ngapi unazozijua wewe kwa kuzihesabu, unajua ni ngapi? Kwa nini hatutumii akili? Tumeonyeshwa mambo yote, tumeonyeshwa mambo yote kwa maandishi, kwa maneno.
Kuambiwa kwamba jumuiya ya Umoja wa Mashariki ni unafiki mtupu unaopita pale. Hakuna msaada wowote. Mimi kwa upande wangu niko tayari kusema kwamba nchi ya Kongo ijiondoe katika hiyo jumuiya, kwa sababu hakuna faida yoyote. Kilichopo tu ni kunyonyana. Kilichopo tu ni unafiki. Hakuna ambaye anachukua maamuzi dhidi ya kitendo anachokifanya Rwanda nchini Kongo, wakati wote wapo katika jumuiya moja. Wanaishia kuandika, wanaishia speech, lakini hakuna vitendo. Hivi ukimwekea Rwanda vipingamizi, mbona anaweza kuachia? Ukimwekea vitu ambavyo vinaweza kumkwamisha katika hali ya kiuchumi, katika hali ya usalama, mbona ataachia mwenyewe? Lakini watu wanaishia kuchekelea tu. Na kinachonishangaza ni kwamba kuliko kupunguza maaskari wa kigeni wanaokuja kwa ajili ya msaada, leo hii wanaonekana ni kama wamekuja kwenye sherehe, kwa sababu kulingana na madai ya watu wengine, wengine wanakutwa kwenye vilabu wanakunywa pombe, wengine wanaonekana wanazurura mtaani. Baada ya kupewa mtihani kuelewa kwamba wamekuja kufanya kazi gani, raia wameona kwamba hawa watu mliotuletea huku wamekuja kufanya utalii, maana hawana chochote wanachokifanya. Sehemu palipo jeshi takriban 10 au 9 au 8, lakini bado waasi wanaendelea kuvamia vijiji na vijiji. Hii kweli inakuja akilini? Yaani ukweli uko wazi kwamba wale tunaowahisi kwamba wanaweza kutusaidia na wao ni maadui zetu. Kwa hiyo umefika wakati sisi kufanya maamuzi. Umefika wakati sisi kuchukua maamuzi ili tuweze kuheshimika na watu wengine. Bila hivyo tutajikuta wote tuko pabaya, kwa sababu adui hayuko mbali, tunakula naye, tunaishi naye. Ni kweli Felix Tshisekedi sasa hivi yupo Afrika Kusini. Kuna summit ambayo ipo kule kwa Mzee Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini. Inaongelea hali ya hewa, mazingira, nini, uchumi, mambo mengi. Lakini swali ni kwamba watu walio katika hali tulionayo kwa sasa hivi ya kukosa usalama wanatakiwa waonyeshe attitude gani? Ulimwengu wanatakiwa watuone vipi? Maana hatutaishia speech kama anavyosema. Huu ni muda wa kufanya vitendo. Huu ni muda wa kufanya, wa kuamua. Kwa sababu ni lazima kila nchi ichukue maamuzi kama nchi. Haiwezekani wewe unataka kuchukua maamuzi ya kumpiga adui, lakini mtu mwingine anakuja anakukataza, anakuambia usifanye. Adui akija kukupiga wewe, yule mtu haji kwako kukukataza, anaona ni sawa. Lakini wewe ukichukua maamuzi umpige adui, yule mtu anakuja anakukataza. Hivi haujachukua akili? Haujajifunza?
Ina maana yule mtu anayekukataza yuko pamoja na adui, na aliye pamoja na adui na wewe ni adui yako. Tumia akili. Tumia akili. Jambo lingine ni kwamba serikali ya Kongo inadai kwamba haitaki kuzungumza na waasi, haitaki kuzungumza na, haitaki mazungumzo na nchi ya Rwanda. Lakini mbona ni vitu ambavyo wao wanavifanya lakini hawaelewi tu. Kwa sababu hapa juzi juzi walikuwa kule Burundi, walikutana, wakaongea. Hatujui ni nini kipi ambacho kitakuja kubadilisha haya ambayo tunayoyaona, haya ambayo tunayoyaishi. Kule kuna mikataba na mikataba. Kule kuna mikataba ambayo haiheshimiwi. Haya mambo yatakuwa mpaka lini? Ni lazima tusimame, tutumie akili. Serikali inatangaza kwamba haiwezi kuongea, haiwezi kuzungumza, haiwezi kujadiliana. Lakini kwenye vikao, wapo kwenye vikao. Sasa kama serikali yenyewe inajitegea mitego, au inawezekana wananchi ndo hawaelewi. Kwa sababu kama una akili au kama unafikiria kama unavyofikiria, ni kwamba wao wanazungumza lakini wanatangaza kwamba hawazungumzi. Mtu akisema sitaki, usionyeshe nia mbili. Umeshasema hutaki, na ukisema unataka, taka kama unavyotaka, na kama hutaki usitake. Lakini sio nataka, nataka sitaki, nataka sitaki. Unakuwa huna msimamo na watu wanakuwa hawawezi kukuheshimu kwa sababu huwezi kuchukua maamuzi ya kile kinachoonekana kwako. Ukichukua maamuzi ndio usalama wako. Ndio usalama wako. Ni lazima tufanye maamuzi, tusichekelee mambo yanayopita kule Kongo. Umoja wa Mataifa umeonyesha kabisa uso wa ulimwengu kwamba hawawezi kutusaidia kitu chochote. Na ikiwa kuna mtu anategemea kwamba Umoja wa Mataifa wana msaada kwetu, hilo sidhani. Wao wanafikiria vitu vingine. Kwa hiyo ni wakati wa sisi wenyewe kutumia akili, kufanya maamuzi, ili kila nchi iheshimu nchi nyingine. Na isitoshe kwamba sisi ni majirani. Tunatakiwa kuishi kwa upendo. Tunatakiwa kuishi kwa amani. Sio nchi zingine zinazotaka kutafuta matatizo na nchi zingine. Wanakuwa vibaraka wa watu wengine kwa ajili ya kuwakosesha watu wengine amani. Hizo nchi naamini tu iko siku Mungu atazishughulikia. Lakini na sisi lazima tuonyeshe tunahusika vipi. Kujitetea sio dhambi. Kupambania nchi sio dhambi. Ukiwa unapambania nchi, unapambania uhuru wako. Na Mungu atakuwa pamoja na wewe ikiwa umevamiwa. Pambania nchi yako. Simamia nchi yako. Tetea haki yako. Linda usalama wa nchi yako. Huku watu wapo katika mambo ya kufikiria usalama utakuwaje, lakini angalia jinsi Wakongomani wanavyoishi. Wengine wanapigana kwa ajili ya vyeo, wengine wanapigana kwa ajili nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa rais, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa PDG, nani atakuwa. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Kuliko watu kukaa kufikiria kukaa kwa umoja, Maana umoja ndio nguvu. Kwa hiyo tukikaa kwa umoja tunaweza kuwa na nguvu. Lakini watu wanakalia, hawajielewi. Huku tunaongelea mambo ya usalama, lakini watu wanazungumzia uchaguzi. Huku sisi tunajihusisha jinsi gani nchi inaweza ikapata amani, watu wanaongelea sijui nani awe PDG. Hivi kweli inakuja akilini? Ni lazima tufike mahali tutumie akili. Tumia akili. Shusha komenti yako kwa kile unachokifikiria. Hayo ndiyo mawazo yangu, na usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata video zetu, na Mungu atakubariki sana.